Kaka, kaka, huu mti gani?
Naam dada. Huu mti unaitwa mrundarunda. Ni mti ambao unaotibu maradhi mengi sana hapa kijijini. Hasa yale maradhi ambayo yanamsumbua mama, ni mojawapo ya dawa hizi ambazo zinamsaidia. Na watu wengi sana hapa kijijini wanatumia dawa hii.
Sasa mimi nilikuwa naomba siku ukipata muda tuje wote kunielekeze dawa, ili wewe hata kama ukiwa upo mimi nakuja kuchimba dawa, au wewe unaonaje?
Nisikilize mdogo wangu. Kwa kuwa saizi muda umeshakwenda, sawa? Na hali ya mama sio nzuri. Tutapanga siku ambayo nitakuleta huku, nitakuelekeza kila mti ambao utakuwa unajua hata mama akiumwa utakuwa unakuja hata wewe mwenyewe kumchukulia dawa na kwenda kumtengenezea.
Sawa kaka.
Haya. Hizo zinatosha nadhani.
Dawa ubaya ubaya. Na hilo ndo kaburi lako. Hatoki wala haziku. Watafia humo humo ndani.
Kule mbona kuna moshi?
Sana nayo bwana, sisi upatia madawa yetu.
Usio unachoma poli.
Ah, tumewaisha kwanza mama dawa, sawa?
Sawa. Tupite huko.
Ah, tutapita katikati hapa, unapita pale, unapita pale.
Daniel, mnatoka wapi?
Mapunda. Sisi tulikuwa hapo porini kidogo kumchukua bibi mkubwa dawa, maana hali yake sio nzuri, ipo hoi sana.
Nyumbani kwenu kuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio.
Kulikoni?
Nyumba yenu imechomwa moto.
Imechoma moto na mama yetu,
Ndio.
Bwana Mapunda, acha masiara yako bwana, sawa? Unapozungumza hivyo unakosea, maana nyumbani kuna mama yetu na ni mgonjwa sana.
na dawa ndio hii hapa.
Ndiyo, ina maana mama yetu amefariki.
Mzazi wenu ameungua ndani.
Kwa jamani.
Mnahitaji uangalifu mkubwa sana hata nyinyi. Kama mtaonekana kuna hatari kubwa sana kupoteza maisha.
Wacha bwana. Jamani mama.
Hiyo ndio kiboko yenu. Aha, bwana shemeji.
Karibu shemeji.
Asante, vipi hali?
Safi.
Mbona umelala?
Uchovu?
Pole sana.
Asante.
Una taarifa ya kilichotokea kijijini kwetu?
Hapana, sina taarifa.
Jana usiku dada yangu na watoto wake hawa wamepigwa moto wote kwisha.
Wamepiga moto?
Ndio.
Wamefanya kosa gani?
Dada yangu ni mchawi na wale alikuwa anafundisha watoto wake uchawi. Tulichoamua kuwapiga moto kuwapoteza.
Mmechukua hatua gani sasa?
Kuna hatua gani wakati mtu mchawi? Hakuna hatua yoyote. Mchawi kafa kwa moto.
Sasa kinachokufurahisha ni kitu gani?
Mimi nimefurahi tena zaidi ya kufurahi. Kwa sababu gani? Kaniulia watoto wangu wao wanne. Watoto wanne wamekufa kwa sababu ya uchawi wake. Na yule alikuwa anawafundisha wale watoto.
Shemeji, kama ni hivyo uondoke. Sipo pamoja na wewe.
We kama uniungi mkono basi hilo halisumbui. Nimekuja kukupa taarifa. We kama uko pamoja na mimi basi
Kama taarifa ni hizo, bora uende zako.
Sawa, mimi nakwenda, ila taarifa zangu zimefika. Mimi sina shida na hilo.
Nenda na hapa kwangu usikanyage tena.
Sikanyagi. Na siji tena.
Sasa mna mawazo gani?
Daniel, unasemaje?
Mkubwa.
Ndio.
Sisi tumesikia kila kitu. Na wale watu tunajua sio watu wazuri. Ipo umekwenda huko wanaweza wakarudi kukuchomea nyumba yako. Kwa hiyo naomba uturuhusu tena mjini hivyo. Nakomba, tunashukuru sana kwa msaada wako. Lakini nauma kwamba tubariki baba.
Nimebariki safari yenu na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia mtafika salama.
Mjomba ametupa kidonda ambacho hakitosahaulika katika maisha yetu. Yesu hakutufanyia sisi hivi.
Yaani mjomba, kwa nini anatufanyia hivi sisi? Kwa nini? Kwa nini sisi jamani? Na anamfanyia dada yake alozaliwa naye tumbo moja, tumbo moja kweli jamani, jamani.
Sawa, kubariki mkubwa.
Mungu atawajalia.
Asante mkubwa.
Mtafika salama.
Asante.
Msio na wasiwasi.
Shukuru.
Msio na wasiwasi.
Asante.
Naombea kila la heri.
Hai. Baki salama.
Asante.
Yamputule. Yamputule. Kilumbi. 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 Koko. Koko, wewe ndo kila kitu. Nimezidiwa. Nimeshindwa. Koko, naomba msaada wako. Sioni. Kazi najaribu kuifanya lakini Koko sioni. Ishara yoyote sioni Koko. Naomba tafadhali. Naomba unifunulie swala hili.
Ondoa shaka, ombi lako limekubaliwa. Ombi lako limekubaliwa. Nitakupa upeo wa macho yako ili uweze kumtambua mtu kama huyo. Nitakupa upeo wa macho yako ili uweze kumtambua mtu kama huyo. Ondoa shaka, ombi lako limekubaliwa.
Naomba nisamehe sana kwa haya maneno nitakayokuambia. Wewe ni binti ambaye kwetu sisi tunakutafuta sana. Ndiyo. Yaani kwa kifupi ni kwamba umetucheleweshea utajiri yani kwa muda mrefu sana. Na wewe mwenyewe unachelewesha sana kuwa tajiri.
Mna maana gani? Maana sijawaelewa.
Maana yetu ni nzuri tu. Sisi tunataka wewe uwe tajiri na sisi tuwe matajiri. Naomba uingie ndani ya gari. No, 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 usiogope. Sisi watu wazuri sana kwako, usiogope. Tafadhali, karibu ndani ya gari. Yeah. Tafadhali, ingia ndani ya gari.
Angel! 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 Ina maana ninavyokuita unisikii?
Nisamehe mama.
Nimeshakusamehe. Una nini?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Mama, chango linaniuma sana.
Sasa chango ni maradhi.
Hamna mama, ila linaniuma sana. Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani nikapumzike.
Umeviona hivi vyombo hapa?
Nimeona mama.
Kwa hiyo
Mama, lakini mimi najisikia vibaya.
hivi ukae kutwa kuzima uache kufanya shughuli zako kwa ajili ya chango? Mimi upumbavu siutaki, sawa? Ninachotaka hapa pawe pasafi, hivi vyombo vioshwe. Umenisikia?
Samahani mama. Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Hivi
Nyumbani kwako una watoto wa kike?
Kumbe nina midume mitupu.
Sasa mama, kama una watoto wa kike, mimi ningekuwa mwanao, ungeniruhusu nifanye kazi au ungeniruhusu nipumzike?
Ningemlazimisha sikazini, atakula wapi?
Mama, kuwa na roho ya huruma. Mimi ni mtoto na ni mtoto kama mtoto wako. Leti mamangu angekuwa hai, nisingepata shida na asingeniruhusu nifanye kazi nikiwa hali hii naumwa. Nakwambia naumwa, hata huruma huna mama.
Kwa hiyo leo umepanga kunisemea misemo, ngonjera na misali pia, si ndio? Unazijua vizuri eh? Ninachotaka ni vyombo. Umenielewa? Viosheke hivi vyombo. Vikishaosheka hivi vyombo ndio nitakuruhusu uondoke nyumbani. Ulipokuja kuomba kazi hapa ulikuja mikono nyuma na hujasema kama una maradhi. Isipokuwa leo sasa ndo unajikuta kwamba una maradhi. Naomba unielewe. Ninachotaka kifanyike kifanyike. Sawa? Napenda tu kuwasikiliza wazazi wenzenu wakiongea ongea tu ili muone raha, muone wajeuri. Kumbe wajeuri nyewe wenyewe. Hivi muda wote uliokuwa nakutuma mpaka sasa hivi hujalokota sufuria. Hivi wewe ni mtoto wa aina gani Angel? Kila siku Angel mimi niseme na wewe hivi, mimi najua nimechoka kusema na wewe kila siku. Uzuri wako usiniletee mimi. Toka huo uzuri wako kwenu. Pumbavu mkubwa. Unaumwa kitu gani? Nimeshakutuma fanya hizo kazi nilizokutuma. Sawa?
Mimi sio kama napenda, mbona kila siku nafanyaga kazi mama. Leo nakwambia najisikia vibaya, hata unielewi.
Sasa ndo nimeshakwambia fanya hizo kazi alafu kuumwa baadaye. Sasa kuletea ujinga mimi hapa.
Mungu ndo anajua kama mimi naumwa.
Okota hiyo sufuria hapo.
Sawa mama.
Hiyo ndio ajira uliokuja kuitafuta. Alafu siku nyingine nikutume kazi uniletee ujinga. Pata kumwaga mpaka maji ya moto mimi.
Mama yangu angekuwa hai wala singepata shida mimi.
Usiniletee habari za marehemu hapa. Zinanusumia habari za marehemu mimi.
Sisi wote tutarudia huko huko chini. Sawa mamangu leo namwita marehemu, lakini mimi nitakufa na wewe utakufa.
Kwa hiyo wewe ndio Israeli.
Sina maana hiyo.
Kinachokufanya uongeongee kitu gani? Hebu fanya hizo kazi nilizokutuma mimi.
Sawa
Na usipofanya hizo kazi utanitambua mimi ni nani. Nitakuonyesha ajira ni kitu gani. Natoka huko kufuata ajira alafu kumbe uwezo wa kufanya kazi hamna. Nakuja kusingizia magonjwa hapa. Mimi nataka magonjwa hapa saa hizi. Hivi wewe kama kwa kuja eh? Na uwezo wewe kwa hivi wewe ni mwendawazimu nini? Umetoka huko kikirikiri unakuja kuingilia magomvi hata ya kuhusu. Umechanganyikiwa?
kaka wangu,
Kaka yako sio hapa. Kaka yako huko majumbani kwenu.
lakini kaka, yote umeataka wewe. Umeenda huko umekaa muda mrefu, angalia mimi ninavyopata shida. Nimefanya kazi, mshahara hataki kunipa miezi yote hiyo.
Lakini we dada, wewe ni mwanamke wa namna gani ambao unata huruma na mwanamke mwenzako? Kweli jamani, maisha yanakwenda hivyo, unamtesa mwenzako kweli? Yaani wewe nakukupita.
Unikungute bila kisa, unajua kisa anachofanya huyu?
Asante sana dada, lakini jua hii ni dunia tu, na haya maisha sisi sote tunapita. Sio kama sisi tunapenda kuwa katika mazingira haya, hapana. Lakini siwezi kukubali eti dada yangu aendelee kuteseka, mimi namuona siwezi.
Mlitoka huko na shida zenu, mkaja hapa mkaja kuomba kazi, nami nikawapatia kazi. Leo imenishinda, changanyeni mbarija, nendeni. Mnalia hapa, mnalia msiba baba yenu, mmeshindwa kulia, mje mlie hapa. Kinachomaliza kitu gani?
Haya maisha tu.
Maisha tu haya. Na uiangalie hivyo hivyo, kweli yatakuwa haya maisha. Mmeacha kulia ndani ya misiba ya wazazi wenu, mnakuja kulia hapa. Kawaulizeni wazazi wenu makaburini walikolala huko. Wenzao walikuwa wanatafuta mali, wao wamekaa vijiweni kucheza karata. Pumbavu wakubwa nyinyi. Kukuru kukuru zenu mmekuja kuomba kazi wakati uwezo wa kufanya kazi hamna. Mtoto wa kike mkubwa mzima hata kupika hajui.
Okay. Ah, nipo na jamaa yangu hapa.
Ya. Nyama. Ya.
Naona leo umefurahi sana.
Ya. Unajua wakati naona simu yako kwenye simu yangu inaita, nikajiuliza, nikatafakari, nikasema na kitu gani atakuniambia huyu? Na ule mtu fulani somewhere. Nikajua huna kitu zaidi ya kuja kunifurahisha. Acha nifurahi. Eh? Sasa Ansi, kwa nini unapenda kutumia nguvu kubwa sana katika jambo dogo? Kwa nini usining'inie kama kuti juu ya mnazi?
Sijakuelewa kaka unamaanisha nini.
Hiyo ndo tabu yako, hiyo ndo shida yako. Umechelewa kufika mjini. Unataka sasa niwe natembea na kamusi ya Kiswahili. Mimi ni mtu wa kisasa, ni up to date, sio? Nazungumza short and clear, inaeleweka hivyo. Yaani maana yangu ilikuwa rahisi tu. Nataka pale ule mzigo upige mawe uende, tengeza future, usirespondi.
Kiukweli kaka, hapo mwanzo naanza mahusiano mimi na Skola.
Wazo langu kubwa sana lilikuwa ni hilo. Lakini kwa bahati mbaya nikajikuta tunazama kimapenzi na Skola. Kiukweli yani amenishika, amenikamata sana. Na mbaya zaidi, nishafika kwa nyumbani kumfahamisha kwa mama. Anamfahamu, yeah. Na katika kumpenda sana.
Wow.
Na hata ile nyumba ambayo anaishi bi mkubwa wangu kajenga Skola.
Wow, usiniambie.
Yeah.
Acha msiala wewe.
Ah. Yaani hapo ndipo napochanganyikiwa.
Msingi kiuno.
Kama kawaida yangu, nitafanya nini? Mtoto yuko hapa tu. Yeah. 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 Hey kaka.
Asi, sumbua sana mshikaji wangu. Bwana, nini tatizo kwani? Niko home, nilikuwa nimepumzika.
Sasa Dumsi, ikitokea hii dawa nimeichanganya kwenye chupa, alafu kwa bahati mbaya ikatokea wote tukanywa, itakuwaje?
Asi, kuwa na confidence bwana. Issue ndogo sana mtu wangu. Sio ya kusumbuana katika masimu na vitu kama hivyo, sio? Hapo tunaangalia lengo ni nini.
Ah, sawa. Mimi naulizia hali yangu.
Atavyokuwa yeye ndivyo utavyokuwa wewe.
Okay, sawa, basi na shida. Maana niliwaza kumtilia kwenye kikombe. Wasiwasi wangu kama angeshtukia vile.
Okay, calm down. And calm down. Kwani yeye yupo wapi?
Yupo kazini.
Okay. Itakavyokuwa vyovyote vile utanijulisha. Lakini bila shaka nahisi game itakuwa ya dakika 90.
Wakipoa basi.
Chief, kwa kweli project ambayo ametuambia Skola anataka kufanya ni nzuri.
Naam.
Kwa kweli ni project nzuri. Kwangu binafsi nimeafiki. Kwa hiyo ningeomba uweze kumpa go ahead aweze akaifanya kazi.
Oh, Modest, hapa wakati napitia ile proposal yake, of course ni kweli kabisa, hata mimi nimeangalia proposal zake ziko na mashiko, ni proposal zenye nguvu kiasi kwamba sina tatizo na hilo.
Samahani chief, naomba nipokee simu.
Okay.
Halo. Ah, niko poa.
Niambie bibi, uko wapi?
Niko ofisini alafu kuna uwezekano wa kutokurudi leo kwa sababu kuna proposal naiandaa na inatakiwa ikabidhiwe kesho.
Ah, no, no, no. Usifanye hivyo. Yaani nakuomba usifanye hivyo. Fanya juu chini urudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Kuna matatizo makubwa sana yametokea huko nyumbani.
Nyumbani kuna matatizo gani?
Ah, wewe njoo tu, utajua huku, njoo bwana baby.
Haya, nakuja sasa hivi, nakuja.
Yes, kuna tatizo gani?
Mimi sijajua kuna tatizo gani, ila nimeambiwa nyumbani kuna matatizo. Kwa hiyo ningeomba niende.
Ah, mimi nadhani sio mbaya kumruhusu aende,
Fine. Basi kukiwa na tatizo lolote jitahidi kutupigia simu.
Sawa, nashukuru sana.
ili na vichwa vyetu vipate kutulia. Sasa hapa cha kufanya Modest, huyu kumrudisha ofisini, tumwache aweze kuchukua gari lake aende nyumbani.
Okay.
Sana unajua kabisa tangu asubuhi hatujala jamani.
Ndiyo nasema nimechelewa kidogo, maana mama Binga ataka maji. Kwa inabidi kwanza nimpelekee maji. Unajua tena mdogo wangu. Ndio. Ila sema siku ya leo ni siku ambayo tuna neema sana. Yaani huwezi amini.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ile kwenda kung'oa samaki. Sikakubana na mama Kei. Mama Kei akanipa hela mchezo.
Eh?
Ndiyo. Yaani huwezi amini na furaha hapa.
Mungu ashukuriwe jamani. Ehe, kakupa shilingi ngapi?
Amenipa 60,000 akanambia kwa 5,000 atanipatia kesho. Yaani kenda hicho ndio atanipatia ile 5,000.
Sio mbaya. Hiyo 60,000 hiyo tunalipa kodi ya miezi 4.
Ndiyo.
Mpango mzuri sana.
Sasa sema nini? Natakiwa hiyo pesa hiyo wewe ndio umpelekee yule mzee. Ndiyo. Mwana mimi namjua mimi yule mzee, nikaenda mimi na hivi na sifa hiyo pesa naweza hata wala asipokee. Leo kampelekea wewe. Ah.
Sawa, nimekuelewa, nitaipeleka. Ehe, sasa salama, jambo.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa kaka kule mama kanituma maji.
Sawa, ndio. Sema basi nisubiri kidogo nimalize kuja.
Ah. Sasa mimi nikikusubiri, mimi nikienda nyumbani kule mama atanigombeza. Tena nina kazi nyingi ya kufanya.
Kaka, nenda, mimi nitakuletea ugali.
Ndio. Bwana na njara kweli kweli, nisubiri kidogo.
Mimi nakuletea ugali hapa, nenda sasa hivi tupate hela.
Aja. Hola. Twende. Lungi ipo hapo nje na maji. Nenda. Ila usisahau kuniingizia dumu ndani, sawa?
Sawa kaka.
Acha. Twende.
Dada, yule kaka muuza maji amegongwa na gari.
Unasemaje mtoto?
Ndio, amegongwa na gari, tulikuwa tunavuka barabara yeye akagongwa.
Kakangu mimi?
Ndio. Twende unipeleke.
Muda unazidi kwenda, naomba unipeleke nyumbani.
Angel, wewe ni mtu mzima sasa. Hebu jaribu kujiongeza. Ina maana wewe uondoke mimi nilale peke yangu humu ndani?
Mimi siwezi kulala hapa, alafu sijazoea kulala nje ya nyumbani kwetu.
Sawa. Lakini huu ni usiku mkubwa Angel. Na mlinzi kashalala tayari. Kumwamsha sio vizuri.
Kwa hili ataamka, mimi siwezi kulala hapa. Hata itoke nini, mimi nataka niondoke kwetu.
Okay. Usijali, usijali. Subiri nikachukue funguo ili nikupeleke.
Ukichelewa unikuti hapa.
Usifanye hivyo Angel. Usifanye hivyo, sawa? Doomsday Don.
Yeah, jamani jamani.
Yeah.
Hapo pa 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 pa.
Unajua kama tuko wapi hapa? Kama tuko hapo. Mtoto mzuri nini mjachia.
Umeona?
Oh.
Una hatari sana wewe. Niambie.
Sawa.
Naona upo.
Kwa kawaida. Karibu.
Okay, asante.
Okay. Niambie ndugu yangu.
Naona mzee unacheki kichupa tu.
Ya, nakula bata, nakula maisha.
Unajua wakati natoka huko njiani nilikuwa na sprint mara na match. Yaani kama ningekutana na mtu vengi jamaa huyu mwandazimu au plate namba ya gari mpya. DD. I wish. Nataka kujua nini kilitokea baada. Unajua namaanisha nini? Nipe habari ya Hashki.
Du! Kaka wewe acha tu. Kwanza ile dawa kaka noma. Noma. Yaani ni hatari kabisa, inatisha. Ingawa kwa bahati mbaya ile dawa ya kumkamata mlengwa. Kamkamata mtu ambaye asiyekuwa na hatia kabisa.
Ha?
Ya.
Kwa nini?
Iko hivi. Nilimpigia simu mchumba. Nilikuwa tayari nishaandaa kila kitu. Eti akaniambia kwamba yeye yuko ofisini na leo atarudi kabisa nyumbani, atalala kabisa huko huko.
Kwa atakuniambia balaa umeenda kulifanya ofisini.
Kaka nende wapi? Sikuenda kaka. Ila kwa mimi Hansi Popa wa ukweli kabisa, nishindwe kitu. Labda sio mimi. Nikajaribu kumwambia uongo, nikaongopa. Huko nyumbani kuna matatizo makubwa sana yametokea. Fanya haraka urudi nyumbani iwezekanavyo.
Wewe kwa umemtia nyambo.
Sasa unajua nini kilitokea? Wakati uko njiani, basi ajali shu.
Kwa nini? Yaani nilijua kipindi cha kwanza wapinzani wametukamata, kipindi cha pili kitakuwa chetu, na kipindi cha pili pia wametukamata. Mechi imezidi kuwa ngumu. Yaani kila tukipiga mashine zinagonga mwamba. Tutatoka kweli kwenye game hii?
Yaani nilihisi kuchanganyikiwa kabisa kabisa baada ya kupata taarifa hizi.
Sasa nini kilijiri ndani ya gari?
Kaka wewe ukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo.
Okay.
Wakati tuko ndani ya gari, hali yote ilibadilika. Yaani shetani kote katawala.
Lete lete lete, kawaje? Kumbe unataka kuniambia shughuli ilishe kwa ushindi kabisa.
Kyangu kabisa. Waya
Nimekupa kule.
Nimemaliza kila kitu kaka.
Watu njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwangu.
Ah, sio kwangu.
Njoo kwangu.
Dum the dog.
Yeah.
Unatisha.
Habari ya mjini.
Niambie.
Maisha yana tofauti sana. Kuna kipindi cha huzuni, kipindi cha furaha, tunacheka, tunakula, tunakunywa, lakini pia maisha yanatakiwa yaendelee.
Yeah.
Sasa una mpango gani na mtoto wa watu?
Kikweli kaka, sina nia mbaya kabisa na yule binti.
Okay.
Na niko tayari kumwandalia maisha ya baadaye.
Okay.
Yeah.
Yaani nilikuwa na shaka kidogo, maana nakujua wako kama nyungu nyungu.
Yeah.
Jua likiwa kali juu unaingia chini unaishi. Mvua ikirudi maji yako juu unakuja juu unaishi. Kote unaishi wewe.
Kaka usijali, sinatisha kama njaa.
Okay, kama hiyo imekaa vizuri. Sasa baada ya hapo
Baada ya hapo tutajua huko mbele itakapokuwa.
tumeona eh?
Ina maana tokea jana hali iko hivi hivi.
Hapana Angel. Jana hali yake ilikuwa mbaya zaidi.
Hivyo tofauti ya jana na leo.
Tofauti ya jana, damu zilimtoka nyingi katika mwili wake. Tofauti na leo.
Maskini kakaangu. Mungu atakusaidia utapona tu. Nisamehe kakaangu. Yote nimeisababisha mimi. Nilikuwa sina jinsi. Nilikuwa nataka uende nikijua kwamba tutapata hela ya kula. Kumbe nimekusababisha matatizo. Nisamehe kakaangu.
Angel.
Mwenyezi Mungu msaidie kakaangu apone.
Angel, Angel, Angel. Usifanye hivyo. Jikaze.
Naumia.
Hebu jikaze sawa. Usilie. Unajua tunapolia hapo sauti pia daktari atatoa nje.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Jikaze basi sawa. Hebu futa machozi basi. Hebu twende tukapumzike nje.
Dokta! Dokta!
Hapo kwa hivi.
Hapo.
Wangu pige picha.
Sasa hivi sitaki. Wow. Baby, unajua nini?
Yeah.
Nimekuandalia zawadi nzuri itakayokufaa katika maisha yako.
Ehe, hebu niambie zawadi ipi hiyo?
Umeanza. Hivi mimi kweli nikikwambia ni zawadi gani? Hii itakuwa zawadi kweli? Hii mimi nadhani itakuwa promise, itakuwa sio zawadi tena.
Sikia baby. Unajua mimi sitaki fikie alafu nije nikatae hiyo zawadi yako. Na ndio maana nakwambia mapema kabisa ili nipate kujua kwamba nitahitaji au sitahitaji.
Hilo nalo neno. Okay. Natarajia kufungua hoteli kubwa South Africa. Na manager wa hiyo hoteli nimepanga awe wewe. Na imani utaisimamia vizuri, pia utaithamini kwa sababu itakuja kukupa faida kubwa sana katika maisha yako. Umenielewa?
Mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Kwanza nimefurahi sana kusikia hivyo baby. Nimefurahi sana. Lakini kiukweli mbona mimi sina elimu ya kibiashara sasa?
Hilo wala hata lisikupe shida. Kabla hujaenda kule, itabidi kwanza upewe mafunzo ya kuhusiana na mambo ya hoteli. Sawa?
Okay, sawa. Kama hivyo na shida niko tayari.
Ila kitu kimoja tu baby. Unajua sasa hivi mimi niko busy sana na wewe pia unakaribia kuwa busy. Sasa je, itakuwaje kuhusu huyu mgonjwa?
Baby, asikuumize kichwa bwana. Dada yake si yupo lakini.
Mi nafikiri kitu kimoja. Kwa nini tusimpoteze huyu mgonjwa huyu? Kwa sababu mi najua baadaye tutakapokuwa bize wataanza kufuatilia mambo ya mahakamani, kwa sababu tutakuwa hatuko karibu nao tena.
Skola, hivi umepata wapi jasiri wa kuzungumza maneno kama hayo? Kweli kabisa unazungumza huogopi?
Mimi sina ujasiri wowote juu ya hilo, ila tu nimezungumza kama kukuomba ushauri. Tushirikiane tujue tunafanyaje.
Sawa, lakini kikweli kabisa, yani mpaka muda huu, yani siamini kwa kile ambacho amesikia katika masikio yangu. Ukweli ndio huo.
Okay, anyway, isiwe kesi. Mimi naomba yaishie hapa kwa sababu sijazungumza kwa nia mbaya au kwamba labda nimezungumza kile ambacho nimekizungumza kiwe kweli. Hapana. Sawa mpenzi wangu.
Labda tu ushauri wangu nikwambia kitu kimoja. Mimi Angel namudu sana. Na kama ikitokea atakuwa busy, basi mimi nitazungumza naye. Hiyo haina shida. Cha msingi hapa ni kuomba tu dua yule mgonjwa apone, ili tumfuate tuzungumze naye, ikiwezekana hapa tuombe msamaha ili aishe.
Okay. Sasa bibi wangu, naomba baki salama.
Okay. Lakini utarudi.
Kiukweli sijajua mpaka nifike ofisini ndo nitakwambia.
Sawa. Ila mimi da saa 6 nafikiri kwenda hospitali kumuona mgonjwa.
Bwana, kwani usipumzike uende kesho?
Ah, no baby, no. Unajua wakati mwingine ukaa nyumbani peke yako hapa inakuwa bored, si unajua?
Ah, bwana unatafuta sababu za kutoka wewe. Sasa baadaye basi.
Okay.
Haya.
Take care.
Okay.
Baby, miss you.
Hey, miss you too.
Oh. Nzuri. Habari yako?
Yaani bora mmekuja manake nilitaka nitumie gari ya Hans. Nimekumbuka kwamba jana nilisahau gari yangu ofisini.
Oh. Kwa nini uchukue gari ya kakako wakati una gari zaidi ya tatu?
Ya, vibali vya magari yangu vyote vimekushaisha muda.
Oh.
Okay. Tuachane na hayo. Lakini hamuoni kama mnamnyima haki zake za msingi hapo?
Hans, haya mazungumzo hapa sio mahali pake unajua. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizo haki zake za msingi unazoziongelea, sisi tunaona kama vile tunampa haki zake za sekondari, sio hizo za msingi. Wewe unaona maisha anayoishi. Hiki ni kielelezo.
Okay. Sawa mzee, nimekuelewa. Na yeye anafahamu vipi juu ya ujio wako hapa?
Ah, of course nimekutana naye hapo getini. Na yeye ndo kaniambia kwamba wewe uko humu ndani.
Kwani yeye kaenda wapi?
Ah, yeye hajaenda mbali. Ametoka mara moja na arudi.
Smart Sound.